Assalamu alaikum warahmatullah, naitwa Abdalla Abrari na guess what, nimetembelea Tezo, kaunti ya Kilifi, na hapa alhamdulillah tumefanikiwa. Tuko katika zoezi zima la kufungua msikiti ambao unaitwa Masjid Bilal. Umefadhiliwa na organization moja inayoitwa Mission Relief. Mission Relief, mtazamaji, kama hauijui, ni moja kati ya zile organization ambazo mashallah zimekuwa zikifanya programs ama projects nyingi nyingi ndani ya Kenya na hata sehemu zingine za Afrika. Lakini pia sitawaambia mengi kuhusiana na Mission Relief. Nitapata yule ambaye atakuwa anatueleza mambo mengi yanayohusiana na Mission Relief.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Zaid Khalid na mimi ni head of volunteers kwa Mission Relief Africa. Mission Relief is an organization ambayo ilianza from the UK kuja kusaidia watu hasa hasa Kenya, na Mission Relief iko na projects nyingi sana, si ati kwa sababu leo tunakuja kufungua msikiti ati tuna project ya msikiti peke yake, bali Mission Relief wako na projects nyingi sana, na pia last year tume launch projects zingine pia, na leo tumekuja hapa Kilifi County kufungua msikiti. I think kama sijakosea ni msikiti wa 15 ama 16 ambao Mission Relief wamejenga. Alhamdulillah, inshallah leo siku ya leo itakuwa successful na tutafungua msikiti na wana community wa hii area. Jazakallahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna project gani zingine mbali na hii ya msikiti uweze sema kuna hii na hii ambayo
Kuna project ambazo zilianza kitambo pale Mission Relief walipoanza. Ya kwanza ni orphanage feeding programs, ya pili ni kujenga visima, ya tatu ni orphanage sponsorship, ya nne ni food packs, ya tatu ni zakat. Lakini pia mwaka huu tumelaunch project ya education project, na pia inshallah tuna kila siku zikienda Mission Relief ikipanuka tutafanya projects nyingi na nyingi zaidi.